Sasa hii ndio shida ya madem bana. Yaani 30 minutes hapa tu kukuja tu, ah. Hmm? Picha tu, picha tu ndo kitu nataka. Nilimwambia nitumie, akasema zake si nzuri, nimpige na kamera yangu. Sasa hakuji. Ah, mademu sometimes.
Baby, baby.
Ah, sweetie?
Nafika.
Ai, umenieka baby wewe nawe bana.
Mimi nimefika.
Almost one hour tu yani kukunini picha.
Ai, si unajua kawaida ya madem lazima nioge nimalize kidogo dressing. Na take time.
Hakisa baby. Si nilikwambia like udress up na kuja nikupige picha nitumie mathe. Si nilikwambia hivyo?
Ha. Kwani hivi nimefanya nini?
Are you out of your mind?
Sio dressed up ama?
Hivi vile uko hivi nikupige picha ukiwa hivi nitumaanisha nyumbani.
Kwani siwezi piga picha hivi?
Ha?
Siwezi piga picha hivi.
Ukiwa na hizi nguo.
Shida iko wapi?
Hivi hivi vile umevaa hivi ni
Shida iko wapi na hizi nguo kwani ukinipiga picha nayo?
Vitu umevaa vitu zimekushikashika hivi. Ona, ona, ona. Ona chini umevaa nini kwa miguu?
Babe, we ona tu, ona tu venye imenitoa venye niko. Sina venye niko smart.
Seriously? Wewe ndo mtu mwenye anataka kupeleka nyumbani.
Shida iko wapi? Si unipige picha utume.
Si mimi nidhani utakuja umevaa hata kasuti ama umevaa dress mzuri.
Ai, kwa nini picha ni picha unataka kupeleka kwa interview ama?
Umevaa viatu, eh? Nywele umetengeneza sasa ona. Ona, ona vile wewe umevaa.
Ah, mi niko sawa, we nipige picha utumie mathe.
Wewe ndo mwenye anataka kupeleka nyumbani.
Nipige picha utumie mathe ama shida ni gani?
Vile uko hivi.
Kwani shida iko wapi babe?
Unajua naweza pangua hii safari yote hii ya kwenda nyumbani na naweza piga marufuku. Kumaanisha hata nikikuwa unaweza kuwa unavaa hivi nyumbani kwetu. Mbele ya mzae.
Kuna shida. Kuna shida gani nikivaa hivi?
Hii sasa ndo shida ya wakati wote. Wewe hivi.
Kuna shida gani na hizi mavazi lakini?
Baby, mimi naona sasa tukiachana kabisa, naona tukiachana na hii mambo.
Si huku ha, mi Nairobi mali nimetoka tumekuwa tunavaa trouser, haina shida nikivaa hivi.
Una hivi huku si Nairobi bana, huku ni Sharks, huku ni ushago, huku si Nairobi.
Sasa juu ni ushago mimi nifanye aje juu ya hiyo story?
Ha?
Nifanye aje?
Kwetu unaweza vaa hivi mbele ya babangu hivi hivi.
Sasa nikivaa hivi kuna shida gani?
Baby wewe.
Shida ni gani na hii mavazi?
Unajua mimi niko serious.
Sasa mi pia niko serious.
Niko serious kabisa, nataka kuoa. Lakini sasa ukianza kuonyesha dalili kama hizi.
Ai, mi utanisumbua sasa.
Ha?
Mi utanisumbua sasa. Yaani nikivaa hivi ushaanza kulalamika, shida yako ni gani?
Eh.
Ama hizi nguo ziko na makosa gani?
Eh.
Hmm?
Seriously?
Hizi nguo ziko na makosa gani? Ha.
Unasikia nini? Hii engagement full stop.
Venye ha. Ha.
Siwezi peleka nyumbani mtu mwenye juu hata sijai kuona na nguo nyingine. Unajua nimedhani nikikwambia hivyo unaweza kuja umevaa vizuri. Ona?
Ya, ha.
Siwezi peleka nyumbani mtu mwenye ako na nguo kama hizo tu peke yake.
Sasa hizi nguo ziko na shida gani?
Ah ah ah. Umesikia nini?
Wewe sema tu bana, hukutaka stori zangu.
Ah ah, umesikia?
Wewe sema tu hukutaka stori zangu bana.
Acha ishie hapo, kama huwezi badilisha acha ishie hapo. Unless uende ubadilishe ukuje.
Sasa
Lakini kama ni hivi, acha ishe.
sibadilishi, na kama hutaki wewe ishia bana.
Acha ishe.
Ishia basi.
Nimemalizanga muda wangu kuja huku ndio ujinga kama hii.
Wewe ishia kama hutaki, kama hutaki wewe ishia.
Enda.
Ishia, mimi nangoja uende. Si mimi ndo nilikupata wa kwanza, so enda.
Surudi kwenu wewe.
Wewe rudi kwanza, mimi ndo nilikuwa wa pili kufika. Wewe ni wa kwanza kuondoka, mimi nirudi.
Mimi si mimi ndo nilikuita hapa.
Mimi nikafika wa pili. Sasa wewe, wewe ishia.
Rudi kwenu. Na regret mbona nilikutana na mtu kama wewe.
Eh, kuenda bana.
Wewe tu wewe.
Ende utafute bibi wa kijijini.
Imeisha si, hata unakaa kinyangarika huko town penye mlikuwa mnakaa.
Ende utafute bibi wa kijijini basi mwenye atavaa hizo magwanda unataka.
Na imeisha, unausiwahi nitafuta tena.